Vipi ulipotoka?
Kwema.
Umepata?
Ndio mama.
Kakupa shilingi ngapi?
Eti kanipa 10,000.
Baba baili yule. Asa 10,000 inatosha nini? Tugawane.
Yaani tugawane sawa sawa kwa kazi ipi ulofanya? Wewe ulienda kule?
Wewe si ndio nilikwambia ukachukue kule uende mpaka nyumbani kwake. Unanikana ndugu yangu.
Hata kama mimi si ndo ninaenda na mimi ndo mchumba wake.
Sawa.
Unapata 2,000 tu hapo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Namshukuru Mungu tupo.
Ila kijua kinawaka hatari.
Inawaka kweli kweli. Lakini huyu ndugu yangu mimi anazurura, anajua lote hili.
Mungu atamsaidia.
Kwa kweli.
Ila inabidi tufanye ibada sana.
Najua hilo, kwa inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu sana.
Sasa Damina, ujio wangu hapa kwako.
Niambie.
Nina shida. Shida kweli iko hapa.
Shida gani shoga yangu? Najua lote hili na pesa hakuna shoga yangu.
Nakwambia riziki sijaipata toka asubuhi mpaka dakika hii, mimi na familia yangu.
Kwa vile wewe udugu wangu nitakusaidia. Haya, ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Kama una uwezo, naomba unisaidie shilingi 10,000.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Shakila, sio kila kitu unamtegemea bibi yako, na sio kila hela unamtegemea bibi yako atoe ndio ukidhi mahitaji yako. Jua ushakuwa mtu mzima, zingine tafuta mwenyewe.
Sasa rafiki yangu Neema, sasa hizo hela mimi nazitoa wapi mwenzi? Eh? Au nataka nikaanza kuhangaika huko viwandani kutafuta kazi?
Ah, sio kiwandani.
Ila wenzangu hapa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo, karibu.
Asante. Huyu bibi Nyakipeto yupo?
Eh, yupo. Bibi Nyakipeto. Njoo, kuna mgeni wako. Wangu ndio hivyo. Wenzao mimi kazi za kiwandani siziwezi. Na hivi nilivyo, mikono hii.
Sio ukatafute, sio mpaka uende viwandani.
Salamu alaikum.
Kazi zipo nyingi.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za nyumbani?
Nyumbani salama.
Familia inasemaje?
Alhamdulillah, ya jambo.
Ah, sawa, karibu.
Bwana, mimi nimekuja hapa na jambo. Mimi nikiwa kama mjumbe wa Sheikh Muhammad, na yeye anatoa sadaka, anatoa kama kawaida yake kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yeye bwana anatoa alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtoto mkavu wewe.
Kawa kutulia.
Kaja Adela hapa nyumbani. Kaja kusema shughuli.
Shughuli? Mbona mambo yanaingiliana hivi?
Na yepi?
Mama, si unajua naenda kuolewa.
Sasa umejua shughuli gani? Shughuli aliyokuja kusema Adela ni ya vunja jungu.
Vunja jungu.
Eh. Au leo mtu yoyote. Ni shughuli tu tutakusherehekea kuvunja majungu wote. Tena nataka ununulie dela.
Umeanza hivyo? Wewe kwenye kikoba unafanya kazi gani kule?
Wewe si mwanangu lakini.
Hata kama wewe hela zako unapeleka wapi hela zako?
Tumeona ala aibu wewe.
Yaani mimi nikapuyange nikuletee hela. Mama. Kitana ameniambia hivi nisio naenda kwake bila kuniambia.
Ana wazimu baba. Usiende kwa sababu gani?
Eti anasema mke wake hajui.
Atajua tu. Sasa kwa nini anafanya hivyo?
Ila baadaye amesema anakuja ili tuongee vizuri.
Aje hapa na mimi mwanangu.
Mama, Mimi nataka tu ndoa yangu ya kimya kimya bwana, mimi sitaki mambo mengi. Nataka nikafunga Ramadhani kwa mume wangu.
Tutajua hapo hapo atakapokuja tutajadili. Ila swala la kusema usikanyage nyumbani kwake si kweli. Alale siku tatu nne azidishe alafu inakuwaje? Unaenda kule kule. Ikiwezekana nitakusindikiza yote ujinga hapo.
Lakini mama, usiache mambo yako yale ya kutaka sijui vigoma sijui ya shughuli, mimi sitaki.
Wewe mtoto bwana, subiri tutapanga bwana.
Mimi ndo nishasema.
Mimi ndo naolewa.
Hebu kafanye mpango wa kula.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya Kiyama tutasimama peke yetu. Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti.
Shika shoga yangu hii hapa. Lakini nakupa siku hizi mbili, ya tatu ushairudisha.
Shoga yangu, kwanza nashukuru. Mungu akujalie heri, akufanyie wepesi kwa kila jambo lako.
Usijali, wewe ni ndugu yangu.
Akulipe pale padogo ulipotoa, akupe kikubwa.
Amina.
Nashukuru kuipata hii, naona kama nimeipata milioni kwa shida nilokuwa nayo.
Usijali, kuwa na amani.
Watu wema kumbe bado wanaishi, alhamdulillah. Ila nimekuelewa.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Mimi nitajitahidi baada ya siku 2 nirejeshe hii pesa.
Haya, sawa.
Ila udugu wangu, Ramadhani ndio hiyo inakaribia.
Wenzangu wengine ndio vidonda vya tumbo hivyo vinakusumbua.
Umeanza.
Nimeanza nini shoga yangu? Vidonda vya tumbo vinanisumbua kama nini siku zote.
Aka mko wengi. Mkiona Ramadhani hiyo vidonda vimecharuka.
Hamna. Sijui hata kama kufunga kwenyewe nitaweza.
Hapana, usifanye hivyo.
Haya, nitajitahidi tahidi.
Jitahidi udugu wangu, mimi nakuaminia.
Haya, poa, karibu.
Haya, asante, kwa heri.
Haya, kapike ule.
Nashukuru.
Haya.
Atatoa kilo 25 za mchele, kilo 25 za unga na kilo 25 za unga wa ngano na tambi na vitu vingine vidogo vidogo. Hivyo basi nikasema nikuletee fursa hiyo, wewe nategemea uwe wa kwanza kabisa. Tunajua kwamba kuna mchango wa gari na watu wanakuwa wengi huwa wanagombea bidhaa. Kwa hiyo ningependa wewe wa kwanza, na hii fursa utachangia 25,000 tu.
25,000 tu.
Maana si unajua kuna watu wengi wanahitaji vitu na siku ile ya mgao watu wanakuwa wanagombania sana. Kwa wewe uwe wa kwanza, ukitoa tu 25,000 mimi jina lako ile naliandika la kwanza au la pili.
Kwa lini?
Unaweza katoa leo hata kesho. Inapita tunapitia.
Kwa leo hapana. Pitia kesho asubuhi.
Basi tuseme insha Allah.
Usikose bwana.
Sawa, mimi nitapitia.
Pitia.
Fursa ndio hiyo.
Haya, asante, haina shida.
Haya.
Upitie.
Kweli jamani vijana.
Haya.
Karibu.
Haya, hamna tabu mama.
Haya.
Kwa bibi, Ramadhani mwaka huu maana
Mjukuu wangu.
mambo mteremko
Kabisa.
Ndo msaidie sasa bibi yako hiyo hela ili muweze kupata hivyo vitu.
25,000.
Wewe nayo. Sasa mimi naitoa wapi na mwezi mtukufu?
Utajua mwenyewe.
Na nyinyi nanyi mmeanza. Haya, ongeeni mazungumzo yenu.
Sawa bibi.
Haya.
Shoga yangu. Nakwambia kama vitu tutavipata.
Ndo msaidie bibi sasa kutafuta hiyo hela.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
We Damina, kwani yule kijana kipofu pale nje anakaa humu?
Abe. Kwani wewe humjui yule?
Aka.
Huyo ni mdogo wangu, alikuwa anakaga hapa zamani. Sasa hivi amerudi. Majirani wote wanajua.
Basi mimi huyu kaka anamuona tu barabarani. Anajua kuna bidii. Anaichambua balaa. Yaani hadi mwenyewe unaona raha huyo pembeni.
Ndio hivyo mwenyewe anazungukaga huko, afu baadaye jioni kuna kijana huwaga anamrudisha hapa nyumbani.
Kijana gani?
Zaidu.
Ah, Zaidu. Tuachane nayo ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa nina jambo.
Jambo gani wewe mtoto? Maana uishiwi mambo wewe.
Nimekuja kukualika shughuli.
Shughuli?
Ndio, Adela mimi navunja jungu.
Unavunja jungu?
Mume wangu, chakula tulichokula leo hapa ni pesa ambayo nimeazima hapo kwa shoga yangu. Kesho Mungu akikujalia, ukienda kazini ukipata riziki, naomba unipe nikairejeshe, maana amenipa siku 2 tu.
Amenipa siku 2 tu. Hivi una akili kweli wewe? Mimi natoka naenda kutafuta pesa. Hata siku moja nishakuambia kwamba tunadaiwa? Hata siku moja nishakuambia kwamba tunadaiwa? Sasa kama umekopa, hilo deni la kwako. Hainihusu. Utalipa mwenyewe.
Mjomba, lakini ungemsikiliza kidogo shangazi.
Hasani, mjomba ni mama, lakini mimi sio mama yako. Na ninapoongea na shangazi yako Sihitaji mdomo wako, sawa? Alafu unapenda kula kula tu, yaani unapenda kula kula tu. Wewe ndio unaleta haya matatizo humu ndani. Hem, toka.
Lakini mume wangu, unamsema kiasi hicho mtoto?
Toka. Na wewe, huyu ni mtoto wa dada yangu mimi. Wewe hakuhusu. Sawa?
Ehe, Ramadhani inakaribia ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikaenda kishughuli kidogo pale nyumbani cha kuvunja jungu. Nitakuwa na tarumbeta mama. Vijora mama, shilingi 6,000 tu ya Tanzania.
Nijua na maisha yenyewe kwa magumu haya. Nitaweza kununua kweli mimi?
Damina hadi wewe useme hivyo. Na mimi Adela nisemeje?
Haya.
Yaani nakwambia, nataka siku hiyo mnifanyie balaa. Tumwage razi. Maana ile tarumbeta atakapita leo mtaa kwa mtaa.
Mtoto wa hatari wewe.
Wajue Adela Nyepe ndo nani. Sitaki hata masiala.
Haya tu macho.
Wewe tena.
Mie nina nini?
Siku hiyo kama nakuona Amina kama Amina. Jamani, sipati picha. Ila tu kitu kimoja, tarehe sijaipanga. Hivyo hapo nakusanya kusanya kwanza hela za vijora, nikienda kuchukua mzigo, nikirudi ndo nitapata tarehe kamili.
Haya.
Sasa dadangu mimi nikuache, unajua tena.
Haya shoga.
Mama ikaeka, sio nataka hangai hangai.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tuzame ndani sasa.
Kitu labda tukafanya.
Kufanya nini? Naona uelewi au vipi?
Siendi, sitaki.
Hautaki.
Ndio, na zangu nyumbani namuogopa bibi.
Na bukubuku zangu unazokula inakuwaje?
Kama hiyo buku yako shika.
Hiyo ya kwako sio yangu mimi, sawa?
Ndio sitaki sasa. Wewe unalazimisha au vipi bana?
Hautaki au vipi? Kumbe unijui mimi wewe. Wewe tuzame ndani.
Bana niache. Kumbe unanilazimisha vipi?
Wewe
Kwa nini nishakwambia sitaki bana?
Sitaki ndio wewe njoo ndani.
Kama ishi buku yako chukua buku yako.
Buku yangu hiyo, buku ya kwako, hiyo buku ya kwako, buku ya kwako.
Sitaki.
Wewe sijaribu zangu chakula sana kule usitaki.
Vipi bana niache sitaki.
Sio sana sitaki. Wewe nyanyuka. Nyanyuka.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Shangazi, shangazi, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema, umeamkaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali?
Salama.
Kumekucha?
Kumekucha bwana.
Sawa, naona umepumzika hapo.
Ah, hapa kielewa cha hapa. Hatari. Yaani utamani hata kuamka.
Sawa. Sasa shangazi, yale makuku jana mbona sijakuta pale jikoni?
Mimi sijala. Atakuwa mjomba wako huyo.
Huyu mjomba sasa hajau. Maana humu ndani inajulikana makuku akibaki na kula mimi asubuhi. Iweje ale yeye sasa? Tena amekula yote hajaacha hata kidogo.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu katika imani, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani unakuja, na unapokuja mwezi wa Ramadhani tuyafanye yaliyo mema. Allah jala Allah jala jalalu anakataza kufanya yaliyo mabaya, tufanye yaliyo mema. Allahu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah ametuambia katika vitabu vyake, yeye ndiye mwabudiwa, yeye ndiye aliyetoa pumzi kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto na kila kiumbe kinachopumua katika ardhi hii. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache kuyafanya yaliyo mabaya, tuyafanye yaliyokuwa mema tu. La ilaha illa Allah Muhammad. Jamani, hamna mtu hapa jamani, nipe msaada.
Eh?
Ndio hivyo sasa, hakuna cha kufanya.
Hivi ni haki kweli shangazi?
Ndio mjomba wako huyo, umzoee.
Ah, sawa nigee hela nikanunue vitafunio.
Utafanya nini? Mjomba wangu ninavyokuambia sina hata shilingi 100. Mjomba wako katoka hapa hajaacha chochote.
Da. Ila mjomba ana vituko shangazi. Yaani hata Ramadhani yenyewe bado tunaanza kufungishana mapema hii. Sikutesana huku.
Labda ndo ameanza kutuzoesha.
Sio kweli bana.
Sasa tutafanya nini?
Sawa, mimi naenda madrasa.
Haya.
Ila mwambie mjomba sijapenda.
Sasa hata ananielewa. Unamjua mjomba wako.
Nyanyuka.
Niache bana, sitaki.
Nyanyuka nikwambie.
Niache bana, sitaki.
Yaani leo hatuvunji juu. Leo tunavunja jaba.
Lazima.
Simama.
Niache.
Simama. Ukiona sikia kidogo.
Zaidu, niache.